Vile vile ukiangalia kwa mfano ukurasa wa 5, kwa sababu tangazo lilikuwa lina ubora, limeweza kutoka vizuri. Lakini ukurasa wa nyuma yake wa 4 ni moja kwa moja ni tatizo la kiwandani kwa sababu picha zilikuwa zina ubora. Lakini pili vile vile ukurasa wa 7 tangazo dogo kwa mfano la TTCL inaonekana kabisa na yenyewe halikuwa na ubora. Alafu ukurasa wa kati nao vile vile picha kubwa hiyo haikuwa na ubora. Alafu ukija ukurasa wa 17 ili tangazo kubwa la Tigo nalo vile vile halikuwa na ubora. Kwa hiyo kuna hivi vitu ambavyo vimecomplement ubora wa picha zenyewe, alafu na kiwanda na chenyewe vile vile hakikufanya kazi yake sawa sawa.
Mama anusurika kuliwa na mamba, hiyo M ilitakiwa iwe ndogo. Pia tungejaribu kumuuliza kwa undani zaidi alipambana vipi hadi akamshinda huyu mamba. Asante.
Wajumbe wengine, ukurasa huo wa 6. Ukurasa wa 6 wajumbe.
Stori ya mama anusurika kuliwa na mamba inasikitisha, mwenyekiti.
Nasikitisha. Mhariri?
Asante mwenyekiti, stori kweli inasikitisha. Mamba pale pale ilipaswa kuwa ndogo tu, lakini ushauri aliotoa ni wa muhimu next time kwa stori kama hizo.
Sisi tuna uwezo wa kufanya bora kwenye kila eneo. Kwenye kila kitu tunachofanya tunaweza kufanya kitu bora kabisa. Lakini tu kila mmoja atimize wajibu wake sawa sawa. Mtu mmoja akizembea tu mahali fulani anaweza akaharibu kazi yote.
Kwa hiyo kazi ni nzuri, na kikubwa ukitaka kufanya kazi yako iwe itwe nzuri, maana yake unatakiwa uendelee kufanya vizuri kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa.
Habari yako?
Oh, nzuri za kwako.
Safi.
Karibu.
Asante.
Oh, umekuja.
Ya, niko juu.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail.
It's another beautiful day on the radio. Mimi naitwa Stewa George kama kawa kwenye Bongo 255 ya Plus 255 Global Radio.
Yes.
Kutoka Sinza Mori, Dar es Salaam kama kawa, leo ni Julai 3 na tuko ndani ya Mbanyo ikiwa dakika ni ya 18 imeshapita mara baada tu ya kutimu saa 6 kamili za mchana. Cha msingi ni kuendelea kuwa pamoja na sisi kwenye Bongo 255 mpaka itakapofika time ya 10 kamili za jioni. Don't get it twisted. Niko na Sechelela Mazanda na tutaamsha vibe ya kutosha hapa mpaka 10 kamili za jioni.
Yeah.
So baada ya introduction hapo tunapata ngoma kali na flavor kutoka kwa DJ Ashley and then I'll be right back.
Naona uko busy sana na simu leo eh?
Yeah, babe.
Kwani una chat na nani ya?
It's just na mtu.
Can I see this?
That's my phone.
Wait, wait, tulia, tulia. Kaa chini, kaa chini, tulia.
But that's my phone.
Just wait a minute. Aha, okay.
Okay, that is just
Wait, wait, wait. Kwa hiyo Barnaba yani ndo una chat naye sana, si ndio?
no.
Eh.
Nilikuja kazi amekuja that day and then nikatokea tu hivyo.
Kazi kivipi wakati mapenzi kabisa yani Barnaba?
No, but that's my no, this is my phone.
Huyu si Barnaba huyu.
Nani anakuambia ingia kwenye simu yangu lakini what's wrong with you?
Barnaba anakuambia kitu gani?
It's my private business.
Sasa Barnaba hapa anakuambia nini sasa eh? Barnaba anakuambia au nikupige nayo simu? Eh? Barnaba analeta mambo za mapenzi kwenye kazi Barnaba.
Okay. My phone, I mean my phone, lakini uko vipi?
Nitapiga kibao mtoto. Barnaba kitu gani bwana?
Babe.
Barnaba kitu gani bwana? Mpiga vichwa.
Omi, mambo.
Poa.
Bosi za asubuhi.
Safi, habari yako?
Safi. Bosi, nilikuwa nataka nifanye makala na Angel ule wa gofu. Nimeona anafanya vizuri lakini nashindwa jinsi niandike vipi.
Yeah, nafikiri ni wazo zuri kwa sababu ukiangalia rekodi yake sasa hivi ametoa vikombe vingi katika nani yake ya golf. Mi nafikiri wasiliana na Sharifa kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kumpata kiurahisi kwa ajili tumwalike aje ofisini na tuweze kufanya naye mazungumzo mengi na ikiwezekana mfanyie na makala pia.
Ndio. Sawa bosi, basi taongea na Sharifa tujue tunafanyaje.
Okay. Hakikisheni hilo mmelifanyia kazi.
Ah, poa.
Okay.
Ndio alioanzisha. Kwa hiyo tumeanza na gazeti ile pale la Uwazi.
Hata kama mimi nikija kutaka kukopa.
Ona jinsi ilivyo, ukiwa mwandishi wewe uwezo wako unakuwa ni kuandika, baada ya pale labda upeleka picha kama ndio tumeita kina dada, kwa sababu wengi wamekuja wakiwa kina dada kama huyu ambaye sasa hivi ni mama. Hata yule alikuwa ni dada, sasa hivi ni mama.
Tukishirikiana na kitengo chetu pamoja na Online TV kuhakikisha
Haya makombe nimeshinda nchi mbalimbali. Nimeshinda Kenya, nimeshinda Uganda, nimeshinda Zambia, nimeshinda Zimbabwe, nimeshinda South Africa, nimeshinda Ghana na Malawi na Nigeria na Ghana. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na huku kote ni kwa sababu najituma. Huu mchezo naupenda kutoka moyoni mwangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekichagua katika maisha yangu, nimekichagua kwamba nataka niwakilishe nchi yangu vizuri. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana.
Kwa kuthamini mchezo wa gofu na ushindi wako, na wenyewe wameamua kukuzawadia hii. Kwa niaba yao naomba nikukabidhi.
Nashukuruni sana. Asante sana. Nawashukuruni sana kwa kweli. Hiki sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana kwangu mimi. Sielewi hata niongeeje, lakini sina cha kuwalipa zaidi. Mwenyezi Mungu atazidi kuwalipa, na nawaombeeni mema zaidi na zaidi. Asanteni sana. Asanteni mno mno mno.
Unatupenda.
Nawapendeni sana zaidi ya sana.
Ni kumshika begani hivi na kumpiga piga, kumwambia hivi, tunauthamini mchango wako. Inatosha sana kumfanya aamke tena kesho asubuhi aende kazini. Mwalimu wa shule ya msingi anayefundisha kijijini kwetu kabisa, mbali kabisa, Bupandwa kule, amefundisha darasa la kwanza, watoto kujifunza kusoma na kuandika kutoka kwake. Serikali ifike mahali tu impige pige kwenye bega hivi na kumwambia tunauthamini mchango wako. Hii inasaidia sana kuwatia moyo watu wengine waweze kunyanyuka Na kufanya mambo mema katika taifa. Sisi tunaongoza watu, tuwe na uwezo wa kumwambia tu kwamba tunathamini unachokifanya. Mresi, tunathamini mchango wako. Manyota, tunathamini mchango wako. Maneno peke yake, hata kama sijakupa chochote, yanakufanya wewe uamke kesho asubuhi uende tena kazini.
Stewart, nimebaini mienendo yako ya kazi imekuwa ni tofauti na makubaliano yetu jinsi yalivyokuwa. Kwa hizi siku za karibuni hapa mbele imeonekana unakwenda ndivyo sivyo na ofisi. Sasa mimi sitoweza kuvumilia hili kwa sababu hili ni jambo ambalo ni nje na taratibu za kazi. Kwa hivyo naomba tu ukabidhi kile ulichopewa na ofisi, milango iko wazi, utaenda kwa mhasibu ukaangalie kile ambacho unadhani unatakiwa kupewa katika kipindi hichi ambacho unaondoka kazini. Kwa mimi naomba nikutakie maisha mazuri na mafanikio huko unakokwenda, kwa sababu nilijitahidi sana kadri ya uwezo wangu kukukanya na kukuonya, lakini imeonekana kwamba haiwezekani, na sasa imefikia mahali pabaya. Kupigana, kwa sababu kupigana kwanza ni kosa kubwa sana mahali pa kazi. Hiyo ni summary dismissal. Kwa hiyo hapa haina kipingamizi chochote. Mimi naona tu tuishie hapa kwenye masuala ya kazi. Kuanzia leo tuishie hapa, uchukue kila kilicho chako na ukabidhishe kile ambacho ulipewa na ofisi, kuanzia tape recorder, vitu vingine uviwasilishe sehemu husika tafadhali sana. Sawa.
Naam bosi. Nakuja. Be bosi.
Nimeona kazi nzuri ambayo mmefanya kumleta Angel.
Ndio bosi.
Ni jambo zuri sana, tunahitaji wana michezo wengine muweze kuwaleta kwa sababu inaongeza credit gazeti letu, lakini pia inaleta karibu wana michezo kuweza kufanya mambo makubwa zaidi ya kuitangaza nchi na kuletea sifa nchi yetu, lakini pia kuyatangaza magazeti yetu. Kitu kizuri sana.
Asante bosi, tajitahidi.
Pongezi kwa hilo, nitahakikisha napata hata breakfast kwa leo.
Asante bosi. Tajitahidi tena siku nyingine.
Lakini siku ukifanya makosa kumbuka nitakukata.
Ndio.
Kazi nzuri.
Asante bosi.
Kaendelee na kazi.
Asante.